Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi ni presenter Ali, hiyo Entertainment PA. Unajua kama kawaida, kitu chochote ambacho kiko kwenye trending na hakikisha kwamba anawaletea na watu ambao couple ya nguvu ambayo imekuwa ikitrend sana ni hii hapa. This is Mungai Eve and Director Trevor. Vipi?
Poa sana bro.
Hey bro. Unafanya kazi poa pale online.
Ama vipi?
Wewe ndo una make sure kila kitu Eve anafanya.
Mtoto anasimama kabisa. Kazi iko poa. Na kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Before tuongelee kazi ambayo nyi mnafanya, this one thing I think people would be very interested kujua. How did you guys meet?
Muulize yeye.
Ah, kwani mimi ndo nilipatana na yeye, hakupatana na mimi?
Nani alipatana na mwenzake?
Ah, tulipatana tu. Okay, we met in a photo shoot. I used to love photos nikiwa shule. So nilikuwa nimeenda photo shoot na that day ndo alikuwa invited photographer hiyo siku.
Okay,
So we met that day.
Na nawambiaga muogope maphotographer amsikii.
Kabisa. Nilikuwa nimeenda kula hela yao.
Ulikuwa umeenda kula hela yao.
Nikatoka na mtoto.
Ukatoka na mtoto.
Kabisa.
Mara ya kwanza kumuona, did you know that she was going to be your girlfriend? Like, was it love at first sight ama ilikuwa kitu ambacho kilikuja baadaye?
Nilimcheki nikasema mtoto mzuri huyo. Anaweza kulika kweli. So nikaambia beshte yake, mtoto mzuri. So beshte yake ana usenge. Akaenda kumwambia vipi? Eti huyu jamaa anasema anaweza kula, eti unakaa poa. Sa dem akaharibu. But dem kabisa.
Beshte yake alikuwa dem.
Eh.
Ni kama yule alikuwa ananitaka kabisa.
Oh, pia yeye alikuwa anakutaka.
Unataka kwa nini?
So
Ukweli.
alikuproposia vipi kukuwa demu wake ama ulijipata tu?
Ah, hapana. It's a long story. So that day we met, tukakuwa okay, mi nilikuwa napenda picha sana na before nilikuwa naendanga photoshoot, unapata photographer amekalisha picha. So nikaomba namba yake. Sasa de mwenye niliomba, alikuwa amemwambia ati mi ni mrembo. So nikaomba huyo dem namba, nikamwambia nisaidie namba ili nipe pressure huyu photographer tutumie picha on time.
Pause. Kwa hivyo ukichukua ile namba haukuwa na intentions zingine.
Hapana, nilikuwa I needed my photos and unfortunately hadi wa leo hizo picha sijaipata.
Okay.
So nikamwambia anisaidie namba ni text. So the girl was like, huyu kijana si mzuri sijui nini. Nikamwambia mi nataka tu namba niombe picha zangu.
Picha. Simtaki mwenye namba.
Mi nataka tu picha. So nikamtext. From then hata sikukumbukanga kuomba picha, alikuanga na mbushene. Tukaanzanga kuongea, tukakuwa friends.
Nilikuwa mzuri kweli. Kabisa.
Tukakuwa mabeshte.
So ulipenda nini kwake?
Nilikuwa napenda jina yake Trevor, but tusikize nikakuja kujua si jina yake.
Hey, wasichana.
And then by then he was so annoying.
Kwa dem fulani hivi.
Alikuwa kwa toxic relationship wase.
Wait. So you guys, when you met, he was in a toxic.
When we met, toxic, toxic guys.
No, nilikuwa kwa relationship. Akanichoa mwana, yani hiyo kaniiba huyu.
Akakuiba.
Akaniiba.
No, let me
You snatched someone's boyfriend.
True.
explain. So this guy was in a toxic relationship. Guy, lakini sitasema. Alikuwa na date dem fulani, walikuwa wamedate for 4 years na
Yote kusema sikuwa napewa mwana.
alikuwa anateseka kweli.
This is very interesting.
Alikuwa anateseka. So mi alikuwa anashinda akinipea shida zake za hiyo relationship and I'm like, wewe, mbona unashinda ukiniletea udaku za dem yako, si utulie.
Hamna mwana, wewe unajua. Ngoja, unajua unapotaka kumla mtoto kwanza mwambie.
Imagine I'm saying the truth.
Nataka kumwambiaje? Kwanza demu wangu mlemavu kabisa.
Oh.
Dem yangu mwenda wazimu.
Demu wangu mwenda wazimu bro. Ndo akupe.
Oh, demu wangu kichando. Oh.
Lakini
Ndo akupe.
Kwa hiyo when you guys were talking at first, hauku unataka kumdate.
I was also in a relationship.
Mi nilikuwa na date, nilikuwa na demu wangu.
Kila mtu alikuwa na date.
Kwa hivyo pia ulikuwa na date and you were entertaining someone's boyfriend.
Because pia mimi, kizungu.
Alikuwa anamdate jamaa fulani msenge msenge hivi.
Pia mimi nilikuwa in a toxic relationship. So tuligongana.
Oh, and finally you guys started dating. How long has it been?
How long has it been?
Anniversary yenu iko lini? Hata mjui.
January the
Januari 26.
January.
26th.
Oh, kwa hivyo mnakumbuka? The question is, how did you propose? Nataka upatie watu lessons hapa.
Oh, sasa.
Mwana mimi sikumdate, sikupropose, sikumpeleka date.
Ulijipata tu.
Alikuwa anipeleka date.
Tulianza tu.
Acha niwape.
Mwana sikumpeleka date kweli?
Oh, sorry. Let me explain.
Sikumpeleka.
Babe, siwache niongee.
Hukumpeleka date.
Babe, goja.
Sawa, sema. Sawa.
So there's a time.
So mi siwezi danganya.
Uongo mwana, uongo. Wewe unanijua?
So babe,
Mimi nakujua mwana.
Mwana anijua mwana.
Hebu tusikie.
nyamaza, nyamaza niwaambie.
Sawa, wadanganya.
So kuna hii time mimi nikiwa shule, by the way, pia mi nilikuwa nateseka, but nilikuwanga nauza belts. Nilikuwa naendea belts Kamukunji na 80 bob na kuja nauzia watoto wa kisongo sonko hivi na 150, 130.
Unawagonga.
Sasa nilikuwa napata tu pesa, lakini huyu kijana, this guy was very lazy.
In Nairobi.
Sijui shida yake ilikuwa wapi, lakini so at least mi nilikuwa na tu pesa. Unajua ukiwa shule hata ukiwa na kadhao uko tu sawa.
Uko tu sawa, yeah.
So there was a time aliniambia every Saturday atakuwa ananipeleka out, and I was like, nishapata jackpot mimi sasa Saturday. Sasa sijakupea story. The first one actually, and it was the last one. Nikaambiwa tunaenda wapi? Juja City Mall.
Yeah.
Tukaenda.
Mwana, hiyo ni story ya siku nyingine bro.
Aka make
Ngoja, ngoja.
sure nimechukua ka ice cream. Aka ka ice cream hata akajafika. So
Mwana nilikuwa na hela.
This is interesting.
tukafika pale kulipa sasa. Niko na jamaa yuwateseka kweli, anatafuta, alikuwa na two coins fulani, anatafuta kwa mifiko zote.
If
And I was
Mwana nilikuwa na hela
unachoma.
like, wacha nilipe.
M-Pesa, mwana nilikuwa na hela kwenye M-Pesa. Kweli kabisa.
Nikasema tu wacha nilipe.
Wacha nilipe.
Hiyo ndo date tu pekee nilipeleka.
We, hizo zingine zinakuwaga tu date za
Haikuwa date mwana. Mimi mwenyewe sipendi mambo ya madate nini, sipendi.
mwana, okay. Sawa.
Haikuwa.
Kidogo tu mbali na nini na this relationship. You are a director by the way. Kuna time tunapatana ama time tunajuana, you are a photographer, right?
Yeah, by the way.
How did you transition from being a photographer to being a director?
Nilipatana na kina nyinyi, Ali, Ken, wakanishow, tukaanza kufanya video za YouTube. Then nikaona hii kazi ya photography ni mingi na ni mbaya. Mwana napiga
Haikuwa inakutosheleza kimfuko.
afu sikuwa napenda, yani ilikuwa kazi mingi. Afu mademu hawalipi kweli.
Oh, wanataka za bure.
Wanataka tu wanataka za So tukaanza kufanya hizo stuff za YouTube tukiwa mimi, wewe, Ken. Nikaanza kuwa busy. Nikaona video ni poa hata kuliko.
Ukaanza ku fall in love na kazi.
Nikaanza kulearn stuff za YouTube. Actually nimejua stories za YouTube from you guys. Tuko hapa because of you guys.
Yeah.
Kina Ken kabisa, wewe. Yeah. So hivyo tu ndo niliona manze photography IG.
Yeah, na at what point did it reach kwa life yako? You just decided, you know what, nimekuwa niki photographer, sasa mimi ni director na sasa mimi ni videographer, lakini sasa I want to do something for myself. What was the time uka feel like wacha tu nifanye kitu yangu?
Wewe unajua story ni refu sana.
Fanya tu kwa summarize tu.
Unaijua kabisa. Okay, unajua hizi story ni mingi. Unauliza story ambayo ilifanya mimi nikaanza channel yangu na Eve, ama ni unauliza story ambayo ilifanya mimi nikaacha photography nikaanza kufanya videography kabisa?
Yaani ni nini kilifanya wewe uamue tu kufungua channel?
Channel.
Channel. Tumeingia tu kwa channel.
Sasa mwana, unajua mimi naepa hiyo story kabisa. Ni story kubwa by the way. Wewe unajua kabisa tulivyokuwa pale tukakorofishana kidogo.
Kwa hiyo kama si kukorofishana tuseme haunge.
Mi bado ningekuwa na work na hawa wasee bado.
Oh, nimekupata. Anyways, fast forward kwa sababu hiyo story umeihepa sana.
Sijaepa, lakini siku moja okay, sio story ya maana kabisa.
Nitawapea siku moja.
Si story ya maana.
But the good thing ni tuko hapa leo. Tulipiga kazi safi pale, channel ikajipa na siku ya kwanza, na leo tuko hapa na bidii yetu imefanya tuko hapa.
Yeah, and by the way, mlipataga, you were monetized the first month, eh?
The first 4 days, 4 or 5 days, hizo siku za kwanza kabisa, wiki ya
You
On YouTube.
kwanza.
guys are so lucky kwa sababu kuna wana wamepiga miaka miwili mpaka leo.
Unajua shida ni moja, watu wanafungua YouTube with a new email, hawajui. Mtu anafungua tu YouTube because anataka kuwa on YouTube, anafungua. Mtu anafungua YouTube because anadhani ina hela itamlipa nini, hawajui. YouTube ukifungua kama ni mpya, usifungue email mpya, chukua email ambayo imekuwa kuwa kabisa, fungua nao. Nilifanya hivyo, nilichukua email ambayo ni mzee, nikafungua YouTube.
Yeah.
The first day kabisa ikapiga views, ikapata subscribers. The first 4 days, 5 days before 1 week ishe, tulikuwa monetized.
Wow, that's amazing. Salary yenu ya kwanza ya YouTube ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa,
Tunafaa kusema
Ah, si, nyinyi mtaamua.
the first
Mimi nimeuliza swali.
acha niseme, mimi najua
salary kabisa kabisa.
Tuliingia YouTube December. Na hiyo December tuliunda 100K. The first month on YouTube tuliunda 100K.
100K.
But hatukuitoa.
Wow.
Wewe unajua mambo ya pin.
Mambo ya pin.
Yeah.
Yeah.
Tukuitoa.
So pesa ya kwanza kutoa ilikuwa ngapi? Kutoa.
Mingi, kwa mingi sana.
Yeah.
Kabisa mingi, ilikuwa mob.
Wow. So sasa mnafanya channel, you guys are doing it together.
Sijasema ilikuwa mingi juu ni ya 4 months.
Ni ya form. Oh yeah, nakupata.
Yeah. Before tupate pin, ili take 4 months.
Pin, yeah, nakupata.
Yeah.
Yeah. So sasa mmefungua channel, mko pamoja. Channel inaitwa Mungai Eve, right? Na ambaye ana shoot ni director Trevor, na ambaye yuko in front of the screen ni Mungai Eve. Kesho Mungai Eve aki break up na director Trevor, channel itakuwa ya nani?
Sasa unajua
Acha hivyo ongee.
amna, acha mimi nijibu, huu ni demu, mimi najua inakuwa hivi.
Tuambie bro.
Mimi ndio ambaye nili create channel but ni yake.
Siombi muachane.
Najua channel mimi nili create but ni yake.
Lakini
Maybe kukiwa na issues na nini nini, ningependa iwe yake but sio yangu.
Yeah.
Mimi naweza anza channel mwana na leo na ikakuwa bado fresh kabisa, but ni yake because brand yake, jina ni yake, itakuwa yake kabisa.
Yeah, because yeah. Yeah.
Hata sasa kila kitu information zote kabisa kule ni zake.
Uh-huh.
Mimi najua tu password.
Yeah.
Mambo mengine sijui, mambo ya hela ni sijui kabisa. Ni mambo yake kabisa.
Wow. But looking at your channel, you guys make good money. Averagely, how much do you make in a day?
In a day.
Ina deni
Ah, are we supposed to tell them?
I don't know.
Okay.
It's ni nyinyi muamue.
ni mingi.
Maybe I can tell them a range. I tell them.
Ni sawa.
From
Ngoja kwanza, unajua. Unajua?
a day. A day.
Ngoja kwanza, ngoja
Ngoja.
Ah.
kwanza, ngoja kwanza. Unajua inafaa kuwa hivi. Maybe hii interview mtu ata watch 2022 ajui, unajua unafaa kusema hivi, tuko kama 140 something subscribers.
Aona hiyo ni pesa kidogo. 6, yeah.
So kwa muda huu ndo tunaunda hiyo hela kwa muda huu.
Yeah, right now. Yeah, because actually I know the reason amesema hivyo. Kuna watu wamekuwa wakifanya videos lately wakisema do naunda, na unfortunately hiyo ni do nilikuwa naunda kitambo.
Yeah, wakisema nimekuwa nikiziona kitambo.
Hata before
Hata yeah, like
Wow. I can only
the first day on YouTube.
maybe three,
imagine. So you guys must be making good money.
You know YouTube pesa inaendanga ikiongezeka, the more unaendelea kutia bidii, views zinapanda, subscribers wanapanda, pia unafanya video mrefu, watch hours zinakuwa poa. So YouTube ni kitu yenye ukiendelea kutia bidii pia inaendelea kukulipa vizuri.
Kukulipa poa. Yeah.
Yeah, venye nalipwa leo sio venye nitalipwa next month, but nikilala naweza lipwa hata less kuliko venye nalipwa saizi.
Yeah. True. So ni bidii yako.
And also there's a reason mbona tuna post video kama tatu kwa siku.
But then
Tunajaribu sana tupost kama tatu ni kwa sababu kuna hizo mambo na views per 48 hours, unaona?
Yeah.
Sisi kama sisi suingisha kama 700,000 in the last 48 hours. So lazima tu ensure tumefanya videos ambazo zitasimamisha hiyo graphic wetu hapo
Yani graph isiende
Isishuke,
isishuke.
chini juu ikishuka inamaanisha pia pesa yako itakuwa imeshuka.
ipande tu. Wow.
And the reason tuna make money from YouTube is because our previous videos zile za kitambo.
Bado
Pia zina
Hizo ndo actually hizo ndo zinaunda do.
zinaendelea kupata views.
Unacheki.
kumaanisha now in the future video za sahii ndo zitakuwa zinatengeneza hela.
Itakuwa zaidi kabisa.
So I hear you. But then now looking at how things are going on for people who are making good money, people ambao wanafanya vizuri in the industry, we know that you are not guaranteed about the future.
Yeah.
Msije mkatua moshi in the future.
Tukaekea pay bill.
What are your plans? What are you guys doing any projects and you know like they're like tu biashara twenu, you don't have to mention kama as in the specific businesses, but are you guys doing something? Do you guys have a plan?
Kabisa.
Got to have great plans.
You have great plans?
Yeah. But unajua plans tunakuanga nazo mingi, Mungu ni atazifikisha.
Akona. True. Now,
But we got great, great plans.
yeah.
Hatutawa disappoint, I swear.
Yeah, and also an extra thing yenye tunafanya apart from YouTube, si wenyewe tuna website ambayo inaandika hizo stories zetu ambazo ziko kwenye YouTube.
Okay, sawa.
That's another.
Source of income. Yeah. Hey, I'm talking to millionaires hapa. Now let's tutoke YouTube kidogo turudi kwa relationship. Nilikuwa nimekuuliza swali na huku nijibu.
Gani?
Ulimpendea nini huyu kijana?
Yeah.
Unajua, you're not supposed to say ulipendea mtu kitu specific. Tunaweza sema nilimpendea macho.
Nauliza.
What if leo akuwe kipofu, inamaanisha sitampenda tena.
Akuwe kipofu.
So I love the fact that
Anaitwa Trevor.
hapana, hiyo si jina yake watu. I'll tell you his real name. So
Mnachoma kweli.
Hivyo ameamua kuban leo.
napenda personality yake and ile kitu napenda sana kwake, it's that ana believe in me sana sana sana. Juu like the time alikuwa ananiambia mambo na YouTube, mi sikuwa najua anything. Like mi husema hivyo, mi I say it honestly, juu mi sikuwa najua anything about YouTube. I knew nothing, totally nothing.
Hata huko Instagram.
Me actually I was not, by the way, sijaiwaambia, I was not even on Instagram.
Ulipatana naye akiwa mshamba fulani.
Alikuwa mwana huyu atoka Murang'a kweli.
Mi nilikuwa tu bundles zangu nishaingia WhatsApp bas.
WhatsApp.
I swear. So like guys, I knew nothing. So ile kitu nilikuwa napenda sana kwake ni alikuwa najua mimi ni mtu mwenye sijui kabisa, but alikuwa na believe in me so so much. Alikuwa ananiambia, "Ah babe, utalearn tu, utalearn." And I'm like, "Hey, acha tujaribu." Hiyo ndio kitu napenda sana kwake. Juu hadi I give up so easily.
Sasa una give up na uko 146K na kuna watu wako na 2K na kuna wenye wanang'ang'ana kufika 1K.
Ana lazima ukuwe na backup plan ya nguvu.
Trevor, kweli ningependa kujua what is one annoying thing about her yenye unaonaga unasema, huyu angechange tu hii.
Huyu. Wewe unajua, wewe si unajua.
Niambie.
Wewe si unajua.
Mbona hujaniuliza hiyo swali?
Kuna mtu ako hapa anaangalia.
Ungeniuliza hiyo.
Hata wewe nitakuuliza.
Sawa.
Mwana huyu kama hataki kitu hataki.
Ni ngumu change mind yake.
Ni ngumu change mind yake na ni kitu so obvious manze. Yaani hataki kuambiwa. Wewe unajua kabisa.
Ati mimi najua. By the way, unajua tumekuwa tukifanya videos na Eve.
Hataki kuambiwa.
So kuna watu wamekuwa wakikuja pale DM yangu kuuliza, oh, we na Eve, huyu ndo mwenye nyumba.
Niliona hizo maswali.
Huyu ndo mwenye Eve, huyu ndo mwenye nyumba.
Ndio anayemchobia.
Hapana, by the way.
Anyway, so what ni nini annoying about yeye yenye unaonaga, si ange change tu hii?
Kai. Yeye.
Najua atasema nini.
Nini nitasema nini?
Atasema eti nini? Eti sikubali vitu.
Hata nishai kuambia peke yako, but kuna jina.
Gani?
Inaitwa aje?
Kukubali vitu kivipi?
Kai.
Nikumbushe.
Mbona sikumbuki the word? Kai. Inaitwa aje? Mbona nasahau? Mbona nasahau?
Anyway. Huwa akubali vitu.
Inapotea. But that is the thing. Yeah.
Vitu kama gani kwa mfano?
Like kila kitu, tuseme tu most of the things. Yeah, yani how do I call it? Not arguing. Guy, inaitwaje? Yani yule mtu mwenye unaweza mwambia hii ni waya na kuambia hii si waya.
Ni stubborn.
What is it called? What is it called, director?
Ni kichwa ngumu. Okay.
Hapana, si kichwa ngumu. Like yeye anapenda
Haizi kubali akiwa wrong.
si hata akiwa wrong. Like sometimes, okay, he's a complainer.
Anapenda kucomplain.
Ana complain. Hiyo ndo jina sasa. Yeye ana complaining vitu haziko. Like you'll tell him this is a wire, but atai twist hadi kwa ni mti.
Okay. Na akatai. Sawa, nataka nijue, I have another question, very interesting. Ni nini inaweza kufanya uache Eve?
Leo.
Kai. Mi niulize.
Hamna. Kabisa. Hata akikufanyia nini, hauwezi muacha.
Si ni mwacha.
Labda akuache yeye.
Mwana haizi niacha mwana, nitamrudisha, haizi niacha.
Okay, ni nini inaweza kufanya muache huyu?
So unajua watu wakiwa pamoja, kifo pekee ndio inaweza watenganisha.
Hawataki
So ni kifo. Ni mwache duniani. Si ni mwache na mtu mwingine, ni mwache hapa duniani.
Umwache duniani. Umwachie dunia imfunze. So, content creation by the way si easy.
Hey, it's tough.
Na kuna watu wanaangaliaga like mkicreate content, sahii mnaongea mnasema you guys are making money, and they're like, what is the main ingredient that you guys can tell anyone mwenye ni content creator na yuko upcoming? Just tell them one sweet ingredient, mwambie ukifanya hii, be sure you'll make it in YouTube. Doesn't matter how long, si ati utamwambia ata make it haraka, but there must be one thing yenye anajua ametoa kwa Mungai Eve na Trevor, hii kitu nitaifanya na itafanya channel yangu igrow.
Kuna vitu nyingi sana.
Nianze na gani sasa?
Twende nalo.
Kwanza kabisa waambie mbona leo nimekubali kufanyiwa interview.
Kwa sababu you were ready.
Amna. Mbona hiyo nitacut? Hiyo nitacut. Mbona waambie mbona, lakini kwa serious, waambie mbona leo tumefanya interview.
Because of actually the fact that we need to be consistent in videos, in making videos. So inafika point yenye as a content creator unapata content creation yenyewe si easy. At a time hauna content, you just have to have content.
Yeah.
Yeah.
That is the first ingredient actually.
Yeah.
You just have to have content. Like haifai kufika point unasema leo sina content, wacha tulale. Content lazima ikue because they have over 146,000 subscribers, and thank you so much guys for supporting these guys.
Tunafanya.
So you can imagine 146,000 people wanangojea video yako for 1 week, for 2 weeks, for 3 weeks.
Wanakupigia mwana, wanakupigia.
Hawezi endelea kukaa pale.
Yeah.
Leo like usipopost wanakupigia mbona hujapost.
Hadi mimi wananitext kwa DM.
Ukichelewa mbona hujapost.
Yeah. So you find that it's something that you have to do.
Yeah, and sometimes ina get tough juu like today we were supposed to do some videos, but unapata place, maybe mtu mwenye mlikuwa mnafaa kwenda kufanya video na yeye pia yeye amepata shughuli fulani. Yani it's not easy.
I get you.
Si ati unaamkanga tu unapata. Of course stories ni mingi, but pia wewe kama content creator lazima unini like uchague zenye you filter, yeah, that's the word.
Yeah. Filter, yeah. Yeah, true. Yeah.
Lazima ufilter stories. Unajua if you are supposed to do any story, tunaweza kuwa hata na videos 10 per day, but lazima utafute video yenye pia wewe unajua audience yako itabambika na pia wewe kama content creator itakujenga.
True, yeah. Kitu audience yako inataka. Yeah. Okay, let's talk about something else. Eh? Let's talk about the love people receive online. But now the love comes with also some hate. How do you guys deal with it? Sababu saa ingine naonaga video imekula ma dislikes, imekula ma negative comments. How do you guys deal with it? Does it affect you personally?
Oh, right now huwa haini affect, but personally, but kitambo, I used to get affected. Juu mi sikuwa nimezoea mambo ya mtandao. I used to receive a lot of hate hadi na feel at some point naweza quit, but right now mi hata mtu andike nini sijui nini, I don't care.
You don't care.
Unajua, mi naelewa. Inakuwaga hivi. YouTube kuna unaweza fanya so many types of content na ziko mingi. Lakini ukiangalia kama yetu, it's like ni kama a media channel, unaona? Leo naweza interview presenter Ali, kuna mtu ampendi na ataongea vibaya na atanihusisha mimi mwenye nimemfanyia interview.
Yeah.
Yeah.
It's because apendi Ali, unaona?
Yeah, true.
Na kuna mtu maybe anafanya vlogs, anafanya video ambazo zinamuhusu yeye. It's very hard mtu kukaa kuku
Kukuwatch kama kupendi.
yeah.
True.
Alafu pia kuongea vibaya kabisa ile eti nini, ataongea once umuone, maybe unaweza mpiga block, maybe mafans wako anaweza mwingilia na hatarudia.
True. Yeah.
But hii nikiweka story maybe about Ali, kuna mtu akupendi ataongea vibaya, kuna mwenzake pia kupendi hata unaona, inakuwa hivyo.
Yeah, nimekupata.
So chenye naweza ambia wasee hapa nje, hii ni content creation. YouTube tuko hapo juu ya content to entertainment, unaona? Kama upendi Ali, mi nimemfanyia interview, mi
Like, yeah,
Nimekupata. Yeah,
unaona, mimi
that's the worst thing by the way na
nimekupata.
hainihusu.
hao mafans. Juu unapatanga mafans maybe nimekuja nimefanyia Ali interview, yani waitwist hadi ikuwe mimi na wewe tuko na something.
Tuko.
Yani saa hapo ndo kwanza huwa sielewi.
Yeah, nakupata. Yeah.
Juu some comments utasoma ushangae, ai, kama umpendi huyu mtu mimi niliingilia wapi?
Yeah, but it's a really tough nini world out there.
Alafu kuna kitu moja sijaambia ama mafans maybe hawajui, na iko alongside the line of content creation na how to. Na wengi wamekuwa wakiuliza mbona mnaleta Manzi wa Kibera, mbona mnamfanyia interview nyingi, mbona hawajui tuko YouTube because of the numbers and because nataka ku make money, unaona? And the reason tunaleta huyo mtu because number one, ako na numbers, number two, ako na audience ambayo inanipa mimi hela, unaona?
Yeah. Ako na audience yake. True.
Mbona nisifanye, mbona niache, mbona nikuje ning'ang'ane kukufanyia interview wewe inipe 100 views na naweza mfanyia huyo Manzi wa Kibera nipe 100,000 views.
Na sina views.
Yani unajua, unaangalia, unaona?
Nakupata. Yeah.
Yeah, and guys,
Kama umpendi unaenda tu. Kuna watu, new people come every day. Hata ukiangalia kwa YouTube yetu leo, returning subscribers Ni wengi. Pia hao new subscribers pia ni wengi.
Ni wengi.
Wako tu, line iko tu hapo. Inamaanisha kuna mtu atakuja kwa channel yako, ataenda tu, atakuja a visit one, aone sibambiki, aende. Kuna mwingine atakuja
Yeah,
Na arudi na arudi
na
and talking
tena.
arudi na arudi. So ukiona huyu msee mimi simpendi, sipendi video zake, enda tu, kuna jamaa atakuja na anazipenda, unaona?
Yeah.
Yeah, and talking of money, unajua mimi I've received a lot of hate. Hadi kuna watu huwa wanai-extend kwa DM zangu, and it's so unfortunate, by the way.
Niliona mmoja juzi ameongelea locks zako.
Yeah, okay, mi niliona mwingine amemwambia huu ni mtu hanifuatilii. You know they are talking like they are braids. They're not braids, and the reason I'm keeping them, it's because I want my hairline to come back. Ilikuwa imekatika vibaya sana. That's why I'm keeping them. Na itabidi wamezoea kuniona nayo juu unajua locks unafaa ukae nazo 9 months. I'm not going to remove them anytime soon.
Oh. Oh.
So nilikuwa achana na locks ali. So nilikuwa nasema the hate sometimes is too much. There was a time I got a DM, mtu akiniambia huyu ameongea kuhusu do, sijui oh, tutafanya Manzi wa Kibera kwa sababu inaleta views na inaleta pesa. There's something I would want people to understand. Juu me I get some DMs, some comments, watu wakisema you're using this person to get money. Something I would, yani naweza na feeling ingine kama nitawakalisha chini kila mtu aelewe.
Waeleze.
Mimi if somebody is not comfortable doing a video with me, mi siwezi mforce at all, at all.
Ni sawa.
Na kuongea tu ukweli, Mungu hata anajua most of the videos tumefanya na Manzi wa Kibera, maybe I come up with idea, namuuliza kama she's okay with it, we do it, ama alternatively yeye ndo anakuanga ame request.
Amekutafuta.
So me I don't understand mbona mtu akuja asema, "Oh, you're using this person," na kama ananitafuta, amefanya videos over 10 na bado anaendelea kukutafuta, inamaanisha pia yeye kuna mahali ana benefit.
Ana benefit. Because there's also this way could think about it. Okay, if a video gets 200,000 views, right? It also means that watu 200,000 wamemview.
Yeah.
Sawa. So amepata what, maybe 100,000 new audience. So for yeye, despite the fact that you guys are making money out of it, it's also a plus for her. Kuna watu walikuwa wamjui Manzi wa Kibera, but through your videos wamemjua. Actually mimi sikuwa namjua.
Hata sio hiyo mwana, kuna kitu ambayo watu pia hawajui. Unaona sasa tukifanya video yako, afu sisi tuna audience kubwa sana ya majuu na wapi na wapi.
Yeah, true. Yeah.
Hawa watu wenyewe wanakutafuta, nimeona interview yako kwa Mungai Eve nini na nakupenda nini, acha nikutumie kitu kidogo.
Nakupata, yeah.
Hawa wana wanatumiwa hela. That's why unaona they keep coming back kwa channel yetu bro.
Hey, pia ngoja niongee pia mimi naomba mnitumie.
Actually, some of them receive a lot of money.
Really?
Mbona unadhani wanakuja back na nataka interview nyingine nini? Kuna mafans wao, kuna wasee wamewapenda wako somewhere nice, wanawatumia hela,
That's nice. Yeah.
Yeah, pia kuna wenye wanapata jobs, unajua.
napenda kazi, napenda nini. Kuna wengine wanapata jobs. Si eti ni unajua watu hawaelewi. Mi siwezi mtumia mtu bro.
Yeah.
Kuna watu wengi wanataka interview, hata mi sishiki simu, watu wengi wanataka.
Because pia you can't interview everyone na kupata. Swali lingine ambalo nilikuwa nauliza, nilikuwa nataka niulize, people believe that vlogs make a better amount of money than the type of content we do. Would you guys be looking at maybe doing vlogs in the future?
Mimi sipendi.
Upendi.
Ah, in the future, vlogs about what?
About yourself.
Your life.
Kuna watu wanataka tu kuona mmeamkaje.
No, personally it's not a field yenye naweza taka kujipata unless maisha inionyeshe another direction.
But sisemi ni mbaya, but hatusemi ni
Yeah.
But yeah, me okay, just that mimi guy, mi sipendi kuonyeshana tu life yangu sana to that
mbaya. Kwa poa.
Okay.
extent. But it's a nice, by the way, vlogs ni poa, zinalipa, it's true, zinalipa poa, but maybe
Yeah. Which are your favorite YouTubers? Nitaanza na wewe.
Najua tu Miss Trudy.
Miss Trudy. Eish.
kuna Wode Maya, kuna Miss Rudy, ni wengi.
Ni wengi? Okay, sawa. That is very nice. Nataka pia kwa ufupi tu. We talk about a day with the Mungai Eves, the Trevors, a day at the Mungai Eves.
But then guys, Mungai is my dad. Unajua unapatanga watu wengi wanamuita yeye Mungai.
Okay, sawa. A day, yeah, a day with the Trevors.
Mungai is my dad.
You guys shoot content every day. How is your day like?
Yeah.
Mnaamkaga tu leo ni kushoot Monday to Monday, ama siku yenu inakuwagaje?
Siku yetu inakuwaga aje?
Basically hivyo ndo siku yetu ukuwa.
Yeah.
Like we shoot almost daily, na at some point unapata maybe nilikuwa nimeplan, kama sisi plan yetu inakuanga kupumzika on Sunday. Unajua Sunday ni church, pumzike, but lately imekuwa hizo Sundays ndo kuna events, so that means you have to shoot from Monday to Monday.
Monday to Monday. So you guys can just see how tough it is for content creators out here.
We shoot every day and it's not easy.
Usione mtu ana those number of subscribers and you think that it's an easy job. Right now the type of audience yenye iko out there, they're very hungry for content. So ukikaa useme, "Yo guys, I'm going for a break," but then people will say they're going for a break.
Ngoja kwanza.
What would you tell watu wanasema wanaenda
That is the
Au
for a break?
worst thing you can ever do on YouTube.
acha angalieni tu mmoja ambaye amesema naenda break, akirudi atakuwa anapiga content 2K views one day.
Walai.
Na ana 100 subscribers, ana ma subscribers wengi nini, lakini usiwahi fikiria kwenda break on YouTube.
So it's like ukiingia YouTube, you are a slave.
Usiwahi. Unajua YouTube yenyewe kama saizi inaona unapiga kazi, unaweka videos after videos, itabaki hapo kwa channel yako, itakuwa ina recommend your work, inakuwa concerned about you because YouTube wanakula 45% of what you make.
You know, You know, now you there for business.
Hiyo ni biashara unawaundia. Hata sasa customer wako bro akija kila time ananunua, siku moja utampatia discount, unaona?
Yeah, true. Unampush pia, yeah.
Unamweka karibu. The same way YouTube inakuweka karibu because you're making money for them, unaona? But ukienda break watakusahau, wa focus na mtu mwingine alikuwa anakuja na moto, unaona?
Maybe mwingine amekuja.
Anakuja, wa focus na yeye. That's the reason why mtu akienda break akirudi channel yake haiko the same, haiko the same kabisa.
Yeah, that's the reason wanaonanga sometimes kama si huko nimewatumia presenter Ali.
Wanajam. Anyways, kuna time Trevor, you made 1.5 million in a very short time.
1.5 million what?
Mwana kila time.
Kenya achana na views.
Kenya shillings ama views?
Achana na, kuna time ziliingiaga in a very short time. Nakumbuka ukinionyesha.
Views.
Kenya shillings. Tell me about it. Tell us about it.
Ukipiga bidii YouTube, ukipiga bidii YouTube bwana, unatoka nayo kila mwezi tu.
Yeah. But where will you make in like 4 days ama 5 days?
Ukipiga bidii. Sasa unajua YouTube ina mambo mingi.
Kwani mlihack YouTube?
Tell us about it.
Watu wengi hawajui jinsi ya kupata hela from YouTube. Na hiyo ningependa watafute waangalie nini.
So people should also do some research.
Sana mingi.
Okay.
But it's not always about hizo nini ads.
Hizi ads hapana.
YouTube unaweza earn hadi ina
Vitu mingi.
Kuna promos.
yani yeah.
Yeah.
Kwanza promos umecheki, sisi tunafanya nyingi pia.
I mean promos.
Okay.
So
Na kuna watu wanataka pia kufanywa promos. What do you guys look at before mfanyie mtu promo?
Content. Content. Kuna watu wana hela kabisa.
content.
Lakini content.
Yeah.
Anakuambia nitakupa 50K unifikishie channel yangu sijui 20,000 subscribers. Sasa mimi nitatoa pia 20,000 wa kusubscribe. Hata kama una hela nitatoa wapi content yako yenyewe.
So people should look at the content they're trying to put out there.
Yeah, before you promote. Unajua hata mi napatanga watu wananiambia mi nitakupea pesa yenye yote unataka at least nifike 1K subscribers. But nikiangalia the content yenye msee anafanya, venye anaishoot, hadi mi naona yenyewe pia mimi siwezi watch.
Haiwezi.
So I just na kuanga tu genuine, naambia msee we hapana, juu siwezi taka nichukue do ya mtu then after a while nitapata Mungai Eve exposed for yeah, so it's good hata kama unataka kupromote even a song, make it a good song before ukuje kupromote.
True. True. Yeah. Yeah. Pia huwezi force mtu kuconsume content.
Yeah.
Yeah. The reason why you guys have 146,000 subscribers, I'm sure maybe by the time tuna upload watakuwa wamefika hata labda 150, but anyway, the reason why you guys have so many subscribers is because you guys have been able to convince them to subscribe. So for any content creator out there na unahisi kwamba you need subscribers, just convince people why they should subscribe.
Because yeah.
And there
Yeah, because unaona kama si tukianza hadi tulifika 70 something, 70K hapo bila kuambia to subscribe to my YouTube channel. It's because walikuwa na subscribe because of the content.
hata nikapata DMs naambiwa siwaambiange watu wa subscribe.
Yeah, because I don't even believe that telling people to like, share, so it
Kama
Yeah, kama
works. Kama
sipendi siwezi.
hataki hataki.
content ni poa, people will just like, people will just share, people will just subscribe. Anyways, ni swali gani sijauliza yenye mnapenda, mngependa kuaddress?
Okay. There is another question nimekuwa nikipata of late, especially from us ladies. Nimepata, I think so far niko hadi na like 6 screenshots za hilo swali. So kuna watu ni text wananiambia, "Hi Eve, naitwa so and so na mi nataka sana kuingia YouTube but Sina kitu naweza ingia YouTube kufanya. Would you just help me with some ideas?
Yeah.
Me, I find that question very tough, Ali, juu to be honest, ningekuwa na idea, nikiwa na idea, si I will use it on my channel.
I get you, yeah.
So mimi hiyo swali at some point naonanga ikiwa a very bad question.
Okay.
What do you think about it?
The idea.
Ati we are doing the same thing and then you want me to fikiria an idea, and you know it's very hard for me kufikiria idea yenye wewe unaweza fanya juu sijui vitu unapenda.
True. Na mi na feel like you unajijua vizuri, you know what you love, you know what you want to put out there, and you also know something ambayo you are good at doing it. I can't tell you when they're out there who puts out some content, maybe nikwambie, hey, but the comedy siku hizi iko na views, na you are not a comedian, you see.
Yeah.
So for you to be able to know kitu ambacho unaweza uka create as content is for you to look at stronghold yako iko wapi. Maybe wewe hujui hata kunini, hujui hata kuongea in front of the camera. Jifunze. Maybe wewe hujui hata, there are many things people need to know for you to be able to know the type of content you can put out there. So it's hard mtu kukuambia ati
Nimpe ideas.
fanya hii, fanya hii.
Hata kuna mtu aliongea vibaya, mi nilimwambia like I don't know kitu yenye wewe unaweza fanya, mi sijui vitu unapenda.
Yeye ndo anajijua.
And then akaniambia ati and the way sijui nafikirianga wewe ni mcreative sijui nini, and I'm like okay, pia wewe uko na hiyo room ya kukua creative.
Create, true.
Yeah, sometimes it's tough anyway.
Yeah. Okay, Mr. Trevor, any last words?
Watu wapige kazi.
Watu wapige kazi. Na wanaomtaka mtoto.
Yeah.
Hamwezi bro.
Kina Ali hapa.
Hatumwezi.
Hamwezi bro, hamwezi mchovya.
Guys, it's been your boy presenter Ali, the entertainment PA. Nimekuwa na Mungai Eve na Director Trevor. I hope you guys enjoyed the conversation. If you guys wanna see maybe a part 2 of this, just tell me, because having a conversation with these guys is always amazing. I'll see you next time.